Mimi sisemi kuentertain. Siko hapa kusema kwamba ninajaribu kuyaweka haya matukio ili taifa liamini kwamba hata huko kuna utekaji. No, siko hapa kusema, niko hapa kuweka kumbukumbu na nataka tuelewane. Wewe ni muumini, unajua Yesu alisema mkiwanyamazisha hawa watu wasipoongea mawe yataongea. Sasa huenda na mimi ni jiwe ninaloongea, lakini nataka ufahamu hilo. Kwa niko hapa kukwambia uko mtazamo wa kwanza unaovihusisha vyombo vya usalama. Kwa nini unahusisha vyombo vya usalama? Kwa sababu vimeshindwa kuzuia na kuelewa, na kama vimeshindwa kuzuia basi huenda vinahusika na kuelewa. Lakini pia kuna another school of thought ambayo mimi na wewe tunapaswa kuitazama, hii nyingine ya waganga kuua watu. Umezungumza habari ya Padri Kitima kuvamiwa, wote tulihuzunika, lakini niko hapa kukukumbusha babangu Gwajima, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alitoa taarifa ya kukemea, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wanaharakati waliongea na sisi tukaongea tukakemea na kulaani. Lakini leo umekuja ukaibuka ukaliibua tena. Na hivi unatafuta nini baba? Una kiu ya kitu gani? Mbona kila kitu unachoongea kilishatolewa taarifa, maelekezo yalishatolewa na tulikonde. Nchimbi aliongea kwa lugha kali sana, na leo Nchimbi ni katibu mkuu wako. Sijui unatafuta nini babangu, sijui. Yaani sijui, kuna kitu fulani hivi naona una kiu, yaani kuna kitu unakitafuta. Najua kuna kitu unakitafuta, lakini hakuna kitu kimefanyika kwenye taifa hili. Rais Samia hajawahi kutolea maelekezo. Rais Samia hajawahi kuonyeshwa kushtushwa. Hata Sativa alivyotekwa, Rais Samia alitoa milioni 20 na akasema sheria zichukuliwe, watu wasakwe. Hivi leo umeliona la Padri Kitima baba? Umesahau hata Tundu Lissu, risasi alizopigwa. Hivi nilikuona wapi mzee Gwajima ukiongea hii kitu? Labda naomba mimi nirudi nikatafute, labda kama uliongea. Sijui kama uliongea, sijui. Lakini leo mzee wangu, mbunge wangu, niko hapa kwa heshima na taadhima kukuomba. Kama leo umeona wanaharakati waliotoka Uganda na Kenya kuja Tanzania kwako wamekuwa wa muhimu kuliko sisi wananchi wako wa jimbo la Kawe. Yaani umeshindwa kutusemea sisi wananchi wako wa jimbo la Kawe kiasi ambacho umekwenda kuwasemea wale wanaharakati. Sikatai. Labda nikuulize baba, tuweke kumbukumbu sawa. Wewe ni mhubiri wa kimataifa, kweli si kweli? Wewe si umehubiri Korea? Si umehubiri Marekani? Hivi ukienda Marekani kuhubiri, unaenda kuzungumza habari ya siasa ya Marekani? Hivi ukienda Korea kuhubiri, unazungumza habari za yule Kim, yule ambaye hata ukisinzia kwenye mkutano wake anakunyonga? Hivi unaenda kucomment hizo habari? Anyway, ili la wanaharakati naomba tu nikusaidie babangu, na nitakujibu kwa sababu nimeongoza idara ya uhamiaji ngazi ya wilaya. Cha kwanza, kwa mujibu wa sheria iliyounda jeshi la uhamiaji, kwa mujibu wa sheria iliyounda jeshi la polisi, vyombo vyetu vya usalama vyote viko integrated, vyote vimeunganishwa na mifumo mingine. Ndio maana hata mabadiliko ya idara ya usalama wa taifa mwaka 2023, moja kati ya mabadiliko ilikuwa ni kuiruhusu idara iwe na mashirikiano na taasisi nyingine za kiujasusi duniani. Nenda bungeni, chukua answer yako, soma. Moja kati ya mabadiliko ilikuwa ni kuiruhusu idara iweze kushirikiana kupata taarifa na idara zingine, na ndicho hichi kimefanyika kwa hao wenzetu. Hivi baba, wewe una intelijensia ya kumjua mwanaharakati aliyetoka Uganda kuja Tanzania amekuja kufanya nini? Mpaka unafika sehemu unalalamikia nchi yako, unalalamikia jinsi walivyokuwa handled. Hivi wewe una taarifa kuliko walizokuwa nazo uhamiaji? Wewe una taarifa kuliko walizokuwa nazo Interpol? Interpol ni mtandao wa polisi Mtandao wa polisi ulioko Afrika na dunia wa kupashana na habari, kupeana habari, kudhibiti na kushughulikia uhalifu unaovuka mipaka. Hivi una habari kama idara zilikuwa zina taarifa za hao watu waliokuja? Hivi jiulize swali babangu, umezungumza kwenye press conference yako, umezungumza maneno yapo kabisa, yapo. Utanikosoa kama anachosema ni uongo. Ulisema kwa kweli yule dada akaenda akatupwa kule Mtukula, akasema amefanyiwa vitendo vibaya. Ukasema nashangaa diplomasia ya Tanzania, biashara ya Tanzania na nchi nyingine inaharibika. Mzee, baba yangu, come on. Hivi unajua hao watu wawili waliokuja ni kina nani? Ni wafanyabiashara hao, wana kampuni hawa. Kuna mzigo wote wanaingiza Tanzania kufanya biashara mpaka uthubutu kusema kwamba hawa watu kurudishwa kwao kule ndio wametupwa. Napinga kitendo hicho na nalaani kitendo hicho cha kutupwa. Lakini wai useme sasa baba yangu kwamba eti biashara ya Tanzania na diplomasia ya Tanzania kati yetu na Uganda itayumba. Hivi umesikia taarifa ya Isaac Mwaura, msemaji wa serikali ya Kenya, alisema nini kuhusu hao watu? Hapana. Mzee wangu Gwajima, ulimsikiliza yule dada peke yake. Nilitamani ungesikiliza na serikali.